Zilikuwa bado zina sisi, na kwa muda ule tuliokaa nao wakawa wanakuja kule, wakawa wanatupa ushirikiano. Kwa hiyo tulipotoka walitupokea tena huko.
Yeah.
Unaona eh? Kama mimi walinipokea wazazi wangu, nikarudi tena nyumbani kwangu kama mwezi mmoja tena, vishawishi nikakutana navyo, nikaanza kurudi tena mtaani, matukio yakawa yanaendelea vile vile. Elewa, lakini sasa tukawa kule tena mtaani kule, nikawa tena nimekimbia kutoka mtaani kule, watu washakuwa watutaki. Unaona eh?
Mtaani kwa mfano mmetoka pale, tuambizane nani alikuja kuwapokea.
Mbagala ya.
Kwa mfano wewe, ulikuwa wewe na mwenzako tu, mlikuwa wawili,
Ah. Ndo tuliofungwa miezi 6.
mlikuwa wawili,
Wale wengine wote waliachiwa, sisi ndo tulikuwa watumiaji wa dawa na ndo ambao tulikamatwa na unga.
na nyinyi ndio walikuwa wanasema hawa ndio wanaotusumbua.
Mm.
Okay, mlivyotoka pale jela, familia yenu ilikuwa ina taarifa kwamba mnatoka mkaja kupokelewa, au mlitoka wenyewe mkarudi nyumbani wenyewe na mkapokelewaje, na maisha yakaanza vipi safari yenu mpya baada ya kutoka gerezani?
Ah, tulivyotoka pale tulivyotoka pale bwana, familia haijakuja kutupokea, tulitoka wenyewe tukarudi zetu nyumbani. Mimi katika kile chumba changu mimi nilikuwa naishi banda la uani, lakini katika kile chumba changu mimi nilikuwa nimeuza vitu vyote, lakini nilibakisha kitanda na godoro. Lakini mimi nafungwa na kwenda jela kesi hiyo, kabla sijafungwa nilikuwa nalala na rafiki yangu, tulikuwa wawili, unaona eh? Na wote tulikuwa raibu na wateja wa sindano, tunalala wote mule chumbani. Mamangu anamjua, hadi majirani pale wanamjua kama huyu rafiki yake fulani. Sasa mimi baada ya kwenda jela, mamangu mama kile chumba akaenda akakipiga kufuli, akifunga kile chumba, unaona. Kwa hiyo kile chumba kikawa halali mtu, ila mama anaingia tu sometime anafanya usafi mule ndani anaondoka, unaona. Sasa mimi baada ya kukaa jela kwa muda mrefu, yule sasa mshikaji wangu yule yule rafiki yangu
Sahihi. Endelea.
yule yule rafiki yangu akaja na rafiki yake akamswichi, akaja akavunja kile chumba, vunja kile chumba, wakaja wakachukua godoro, wakachukua na kile kitanda, kwa sababu kile kitanda kilikuwa box, walishindwa kukifungua, wakakibeba vile vile, wakawa wanatoka nacho. Sasa majirani wanamuona yule, wakaona ah, huyu si rafiki yake huyu, mtu anatoka na kile kitanda, huyu si rafiki yake huyu. Unaona eh? Inawezekana wao wanahama usiku, kumbe mshikaji wangu ndo ananiibia kile kitanda anaondoka nacho. Unaona eh? Lakini watu walimuona. Mama asubuhi yake anaamka na kwenda kule, anakuta mlango ule umevunjwa. Ah, nauliza mbona tulimuona rafiki yake hapa, akaja akabeba kile kitanda usiku.
Mm.
Sababu yule rafiki yake na sisi tukajua labda anahama, tulikuwa na wasiwasi naye.
Rafiki yako unamfahamu?
Rafiki yangu anaitwa Kala Zuvendi.
Oh, alivunja mlango.
Alivunja mlango akaenda akachukua kile kitanda na godoro, alikuja na mwenzio kufungua, wamekibeba vile vile hivi, moja mbele moja nyuma, wameondoka nacho. Na majirani walikuwa wanaona, na majirani
Kipindi hicho mama yako hakuwepo.
mama yupo ndani kalala, hana habari kama watu huko ndani wanaiba. Unaona eh? Sasa mimi baada nishatumikia miezi yangu 6, nimerudi zangu nyumbani, nikaingia kwa mama yangu vizuri, mama kanipokea, kanipa chai, lakini anakuja kuniambia bwana, chumbani kwako kumevunjwa na alokuja kuvunja rafiki yako ni Zuvendi yangu kaja kuvunja eh.
Ndio.
Nakwenda kuangalia kweli nakuta open kitanda kile hakuna. Basi da, nilipatwa na hasira, nilipatwa na donge, sababu nilitoka siku ya Jumatatu, ilikuwa siku ya Jumatatu niliachiwa kule magereza.
Mm. Mm.
Basi nikaingia ndani, nikachukua panga langu nikaweka, nikawa namfuata kwa baba yake, nikaenda kumwambia kitanda changu kakipeleka wapi. Basi natoka na kwenda kwao, kabla sijafika kwao nakutana mtoto mmoja anaitwa Patrick.
Mm. Eh.
Vipi? Poa, nikamwambia mimi nakwenda Kala Zuvendi. Ah, Kala Zuvendi eh, nikamwambia nakwenda Kala Zuvendi kaniibia mimi kitanda changu. Ah, Kala Zuvendi mbona 40 yake jana? Tumekula ubwabwa jana kafariki kapigwa moto chini bondeni kule.
Ah.
Jana tu 40 yake. Ah, nimechoka hoi. Nimechoka hoi. Ah, Kala Zuvendi kumbe kafariki. Eh, jana tu 40 yake na tumekwenda kwenye hitima yake.
Na yeye pia mlikuwa mkishirikiana naye kwenye matukio kipindi huko mtaani.
Huwaga matukio tulikuwa tunashirikiana naye, ila kidogo tulikuwa katika mazingira ya wizi tofauti. Yeye wizi wake ule wa kunyata nyata peke yake kuvunja, si wizi wetu wa kwenye madirisha, kidogo ikawa tofauti, wizi ulikuwa tofauti.
Okay.
Kwa hiyo katika mazingira yetu tukawa tunatofautiana. Kwa hiyo hiyo niliumia sana, niliumia sana bwana kuna wangu. Basi maisha nikapata rafiki mwingine, ndo nikawa nakwenda naye mishemishe, unaona eh? Mpaka siku hiyo rafiki yangu ndo ananichukua ananiambia twenzetu Wenzetu rodi usiku.
Mm.
Nikamwambia rodi gani? Twenzetu mitaa hii. Tunafika huko sasa mtaani. Naambia mshikaji wangu huku tusiende huku. Huku sisi tushaharibu huku, hakufai. Ah bwana wewe kama una hela wewe nenda kalale duniani.
Huyo ni mshikaji mwingine ambaye tofauti na
Huyo mshikaji mwingine tofauti na yule sasa alopigwa moto. Huyo naye ndo anaenda kufa siku hiyo.
yeah.
Watu wanasema marehemu bishi, yeye kweli alikuwa bishi, kwa sababu kila nikimkataza huko tusiende anang'ang'ania. Bwana wewe usiende huko, huko tusiende. Ah bwana wewe vipi bwana? Kumbe ile sehemu ile yeye alikuwa anapita mara kwa mara.
Yeah.
Sasa akishatoka huko tayari ashakuwa na mazaga yake mfukoni, ile anaiweka kiporo. Kumbe wale watu wamekaa special kila siku wanaitega iko pale pale kila siku. Natolewa usiku na rudishwa pale, anajua hawa watakuja. Kwa hiyo mwamba alipotoka zetu kule, imetegwa simu mezani, na chaji yake imewekwa
Alikuwa amewategea nini? Simu mezani. Mezani kwa maana nje au ndani?
ndani ya dirisha lina nyavu ya, lakini ndani inaonyesha kama unapiga tochi hivi ndani unaona, afu lina senyenge, unaona eh?
Ndani, lakini dirisha ambalo linaonyesha ndani kuna nini?
Kwa hiyo ni mtego.
Mtego.
Kwa hiyo sisi tulivyokuja pale na rafiki yangu, baada ya kuchungulia kupiga tochi, akaona simu ile pale, atoa mkasi ili aweze kukata. Sasa kumbe watu waliacha mlango wazi ili ukipiga tochi mwanga uende, ili waweze kushtuka, kwa sababu walikuwa macho tayari wenyewe washajitanda, washambizana hadi majirani huko pembeni, unaona eh? Kwa hiyo baada ilivyotokea vile kupiga tochi, hakuja kuwa na kelele, walianza kupiga filimbi vipi, basi nasikia nyumba ile kule inafunguliwa, ile kule inafunguliwa, ile kule inafunguliwa.
Ina maana sasa majirani walikuwa wakimuona kila anapopita lile eneo, walikuwa wanamuona kuna kitu anakifuatilia.
Yaani majirani labda unaweza ukakuta umekata nyumba ile, umeiba nyumba ile, umeiba nyumba ile. Kwa hiyo wale wanakuwa wanaambizana, bwana, hapa kwetu kushakuwa sasa tafalani, wezi wanakuja, ila nini, hawa watu tutawakamata, tuwekee mtego.
Mm.
Ndio mtego huu ambao uliokuwepo. Unaona, bahati nzuri kweli siku hiyo tulivyokwenda ndio hivyo, yule mshikaji wangu bahati mbaya ndo alimkamata akamuua kwa mdomoni, mdomoni, walimuua kikatili.
Ndio, ndio.
Baada
Kwa sababu ya simu, ameuawa kwa sababu ya simu.
sababu ya simu na simu yenyewe hakufanikiwa hata kuiba, hata kuichukua hakufanikiwa ile simu.
Mm.
Unaona? Kwa hiyo alikufa katika mazingira, niliumia sana. Lakini kabla ya hapo basi maisha mengine yakawa yanaendelea. Lakini nakumbuka tukio lingine ilikuwa mwaka 2009.
Ndio.
2009 tuko na kawaida, baada ya mishemishe zetu za usiku kucha, huwaga tunakimbiliaga sana sehemu moja inaitwa Dubai Mtoni.
Wapi?
Dubai Mtoni pale ile darajani pale Mtoni pale Mtongani pale darajani.
Dubai, ambako ni Mbagala huko huko. Sawa.
Pale darajani kuna bonde moja katika lile daraja kama lina mikoko, chini kuna mfereji wa maji. Unaona eh?
Sawa sawa.
Kwa hiyo mara nyingi sasa yule mzungu ambaye anauza pale madawa waga anaweka maplastiki yale ya kufulia yale, ananunua na sabuni. Unaona eh? Anaweka pale. Kwa hiyo wewe ukitoka zako huko sasa juu ushapalasa huko, unarudi zako pale, ukinunua kazi yako unavuta, sabuni ziko pale, maji yako pale, kwa hiyo kazi yako unafua, unatundika juu, unalala, nguo zikikauka, yeye ili mradi kazi zake pale ziende. Kwa hiyo wakawa watu wanajaa wengi sana. Kwa hiyo defense na sisi wateja wakawa na watu wengine, watu wa matukio, watu wa kupiga bunduki, watu yaani ukawa na watu tofauti wanakuja pale.
Matukio mbalimbali.
Kwa hiyo sasa matukio mbalimbali yakawa yanafanyika katika ile mitaa.
Mm.
Kumbuka lilitokeaga tukio, watu walienda kuvamia magesti, magosa, wamepiga watu mapanga, piga bunduki, wameua walinzi. Unaona, sisi hatujui maskini, sisi tuko zetu katika harakati zetu za kwenda kupona tu. Nishatoka katika harakati zangu, nashuka zangu kule bondeni nikavute, kweli nimefanikiwa kuvuta. Basi nakaa hivi navuta, nishavuta natinga hivi, nasikia ile fuka hivi, nakuta mwanga ule moshi umetanda chini, kundi lote kama la ndege lilitoka. Sababu mimi nilikuwa, wale walikuwa chini, mimi nilikuwa juu yake kidogo, katikati katika kilima.
Ndio,
Lile kundi lote likawa limepunguka, wote wale wakakimbia. Sasa mimi nanyanyuka tena, macho sioni chini, maskini sijui chochote. Basi nikaja nikakumbatiwa. Kumbe wale askari kulikuwa wengi, walikuwa karibuni 15 20. Unaona, wengine walipita kwa juu, wengine walizunguka, ili mradi wavamie chini kwa pamoja.
yaani wawazunguke.
Sasa wazunguke. Sasa wale waliokuja juu ndio wamekuja kukutana na mimi hapa.
Unaona eh? Sana mimi kabidi wakanipigia bomu, kabidi wale watu wa chini wote wakimbie kabla wale wa kule bado hawajafika. Kwa hiyo katika kundi karibuni la watu 60 nilikamatwa peke yangu.
Katika watu 60 wote?
Wote walikimbia kwa sababu kulikuwa na kundi kubwa kule chini lilikuwa limekaa. Nikakamatwa mimi peke yangu. Mimi nilivyokamatwa pale nikapelekwa chini kule. Kule chini wakakikuta kiroba cha bangi kiko kama hivi cha vumbi. Karibuni kilo 15.
15 bangi.
Wakakuta na lizila za kusokotea. Wakakuta na kisu, basi vikachukuliwa vile vyote, nikakusanyiwa mimi kwa kwenye defender ya road. Fika Kilwa Road mimi siamini kitu ambacho kilichotokea. Kumbuka ulikuwa mwaka hiyo 2007 2008 kuna mauaji moja Mbeya nasikia ilitokeaga, wa maabusu walikufa ndani ya kituo cha polisi, afu kwa mkesha wa mwaka mpya. Kwa hiyo mlundikano ulikuwa mkubwa, watu ikabidi wakafa pale katika kile kituo.
Yeah.
Sasa baada ya kutokea tukio hilo, mimi ndo nimekamatwa siku ya mkesha wa mwaka mpya. Kumbuka 2007 sijui 2008 na 2009, kitu kama hicho. Unaona eh? Sasa tulivyokuwa pale kituoni kesha Krismasi ulipotukuta siku ile ya tarehe 1, mkuu wa kituo sasa baada ya kutokea taarifa ile ndo akaja pale. Sema haiwezekani nyinyi askari mnawarundika tu watu ndani kibao, au sio bwana? Watu wengine hawana kesi, nyinyi mnawaweka. Sasa mimi nawatoa kama mpelelezi sijui nani, mchukue mahabusu kalale nao kwako kama unataka kumng'ang'ania. Kama ana kesi mimi namwachia. Kabidi mkuu wa kituo akaja na timu yake pale, akachukua lile jalada attendance la pale, akawa anaita fulani fulani, wewe kesi yako nini? Ah, mimi bwana nimekamatwa kwa sini kwenye mafuta. Ah, nenda. Ah, mimi nimekamatwa kwenye kupiga debe. Ah, nenda. Basi aliwaachia, aliwaachia, aliwaachia. Ikafika zamu yangu. Naitwa mimi, nafika pale, ah, wewe taarifa zako nazo bwana, wewe umemuua mtu kule mpiga bunduki. Nikamwambia mimi mzee, wewe mpiga bunduki. Nikamwambia mimi mzee, haki ya Mungu, bunduki mimi sijui. Mimi kwanza hata wizi wenyewe sasa hivi mimi nimeacha, mzee, mimi kazi yangu napiga debe, ndio shughuli yangu, na kule mimi kilichonipeleka ni madawa, naenda kukaunga chini kule. Mimi mambo hata siyajui. Nisaidie mzee wangu, kana mlilio yule mzee mpaka namkamata miguu. Askari akanambiaje, mimi kukusaidia kwangu wewe, nitamwita yule mama alifanyia tukio na yule wa kaunta, nitamuita kesho aje kukutambua hapa. Sio mimi msaada wangu peke yangu. Unaona? Nikamwambia Kilwa Road hiyo.
Ni kituo gani hicho cha polisi? Kilwa Road.
Kilwa Road hiyo. Nikamwambia da, hiyo mzee vile vile utanisaidia. Yaani hata ukiwaleta utanisaidia kwa sababu mimi mwenyewe najitambua siko katika matukio hayo. Kweli asubuhi yake saa 2 tulibakia mle ndani kama watu.